Oh, sisteri. Sisteri. Oh. Kwa hiyo sisteri kama
Mimi mbona mkutaga hapa?
au iko shamba lake la chini kule.
Hapa umesikia blaza? Hapa anaweza kaa kule anapanga miogo na sambusa kule.
Ah, sio na biashara ndogo ndogo.
Eh.
Yes, naelewa. Bali mchezee.
Odi.
Karibu.
Shikolala.
Marahaba, karibu kae.
Asante. Mjambo wote hapa nyumbani?
Hatujambo, sijui wewe.
Nzuri. Sasa dada, nimekuja hapa na jambo langu tu moja tu.
Jambo gani?
Nasikia Muni Kicheni karudi.
Karudi mpenzi wangu Muni Kicheni. Ndo naishi naye hapa nyumbani.
Sasa hapa nyumbani mnaishije yani?
Naishi hivyo hivyo kama nilivyokuambia, naishi na Muni Kicheni. Ndo mpenzi wangu na ndo furaha yangu.
Kumbuka wewe ni mke wa mtu.
Haya, niambie, tokeni huko ndani. Tokeni, fanyeni haraka.
Una uhakika ameondoka kweli wewe?
Ameondoka.
Hebu toka yeye mnataka.
Wewe, kicheni mchezo wewe.
Toka nje na wewe unachungulia chungulia nini?
Si utoke.
Mimi naogopa.
Kipindi nilishakwambia uache umbea, kinachokuponza wewe ni umbea.
Kwa shoga yako leo, shoga yangu leo anigeuka kwa sababu kaka yako amerudi.
Na kugeuka nini nakwambia ukweli.
Mungu wangu. Yaani mimi ndio mwenzenu lakini kamata kicheni. Mnaona samaki anapo nitageuzwa, nitapelekwa na hapa na kweli nimeyabanana.
Tena kama wewe ya bananga. Jamani, haya. Kila mmoja kwao.
Wewe ni mke wa mtu.
Lakini mdogo wangu, kumbuka hapo kabla ya kuwa mke wa mtu, nilikuwa mchumba wa mtu na barua ilishatolewa. Hamkurudisha majibu wala hamkurudisha hela ya yule aliyetoa barua. Ukaniforce niolewe na mtu ambaye simpendi wala sikumtarajia. Nampenda sana Muni Kicheni.
Jambo la kusikitisha sana.
Hey, na huyo mwanaume tangu asikie Muni Kicheni karudi, kaondoka hapa nyumbani, sijamuona tena. Tena kibaya zaidi namuuliza anaenda wapi, ananiambia nitajua mwenyewe. Na hali nitajua nini sasa?
Kumbuka baba alishakuozesha na hatupo naye tena.
Ndiyo, baba aliniozesha ndio.
Lakini baba aliniozesha kwa yule mwanaume kutokana na msisitizo wa mama. Mama hakutaka mimi niwe na Muhuni Kicheni, na mimi Muhuni Kicheni nilikuwa nampenda sana. Na baba alikuwa sana upande wangu kunitetea kwa Muhuni Kicheni. Niishi na Muhuni Kicheni kwa sababu Muhuni Kicheni alikubali kudhalilika, kuhangaika, kunyanyasika, vyote ni kwa ajili yangu. Ananiheshimu sana na anaona thamani kubwa sana kuwa na mimi, na ndio maana alikuwa anafanya vile vyote.
Okay. Imani una furaha.
Nayo kwa sababu sasa niko na mpenzi wangu ninayempenda sana.
Okay, mimi ngoja nikuache na furaha yako basi.
Aya, mdogo wangu.
Maana nilikuwa nimepitia kidogo, mimi naenda shambani.
Okay, uwe na kazi njema huko shambani.
Ah.
Haya, kwa heri.
Kila mmoja kwao.
Mimi
Tokeni.
sasa wewe ndio msaada wetu tena.
Msaada mimi kwa Mungu wenu. Haya. Mimi mnanijua. Mimi ndugu na kaka yangu ajili ya nini? Haya.
Leo wewe mimi naondoka.
Nimeshawaambia umbea tu umewazidi. Tena wewe kipindi wewe. Pale Mungu ageuza mboga.
Shida nafungia mlango na tuacha hapa. Shoga yangu basi nifungulie hata mlango ndugu wangu.
Kama kila mmoja na kwake, enda kwako.
Akinikamata ataniua.
Umbea tu.
Mimi naondoka.
Asema mimi sasa mnaniacha mimi hapa. Eh?
Bado upo.
Shoga yangu basi nifungulie hata mlango.
Uende kwako au una kwako? Hebu nipishe kufungia mlango gani? Mlango la mbinguni au? Haya, enda hapa kwako usiniponze mimi.
Acha tu yaani nenda kwa Fred.
Odi.
Karibu. Karibu ndugu wangu.
Asante.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Jambo za huku?
Nzuri, mzima.
Mimi mzima sijui dada yangu.
Umekaa kaa tu hapa, ngajua mwenzangu unakunywa hata soda, chai.
Hapo penye unavyoona nilivyokaa hapa. Na kakaangu angetoka hapa angeniibia hata kikuku hapa na maswala kama yote dadangu. Sasa naona ametupotea.
Shoga hapo hapo nikukatishe. Huyo kaka yako hivi una habari kama karudi?
Karudi.
Karudi.
Karudi kafikia wapi dadangu?
Kwa sanduku.
Nilijua. Yaani kakaangu sijui sasa hivi anipende, yaani katoka huko alikotoka moja kwa moja kwa kisanduku. Mimi usanduku simpendi ule na ile mimba yake imejaa tu. Sijui hata kajazwa na nani.
Wewe unajizima data wewe. Haujui kama kaka na nani na kisanduku huwezi kuongea lolote kwa kisanduku.
Najua. Yaani yule kakaangu yule angekuwa hata ananipenda angesikiliza ushauri wangu.
Sasa shoga yangu ni kwanza. Mimi toka unajua nimeabananga.
Na nini tena shogangu?
Tena nimeabananga kweli kweli.
Na nini niambie basi.
Si unajua mimi ndo sosi kubwa ya kisanduku kuolewa na Fred.
We dada una mambo.
Ndio hivyo.
Dada, mchukua kabisa wifi yako njiji japo hata simpenda lakini sio mazuri dada uliofanya. Njiji kampeleka kwa Fred. Kisa Fred ana hivi. Dada una tamaa. Kwa nini hujaenda kuoana na yule mzee umempeleka mtoto wa watu dada?
Hivi unachokiongea unakielewa wewe? Kaka huu mwaka wa tatu. Hapigi simu, hafanyi chochote. Unataka mtoto wako aishije? Akija hapa mwenyewe chakula unamnyima, akija kwangu mimi mwenyewe ndo kama hivyo. Haya, ulikuwa unataka aishije mtoto wa watu? Kapata mwanaume ana hela zake, ana miembe yake, ana shamba la mwembe pale ya kwenda. Haya. Nisimuunganishie shoga yangu, mwanangu nikifika pale nakula na shiba, unataka nini?
Unapenda kamsela kwa dada utakiponza. Dada, na ngoja kaka aje.
Nishakupona.
Kazi unayo, unamjua kaka kimoyo chake kinaenda ti, kidunda kisanduku. Kikienda kisanduku.
Hey.
Wewe umemchukua kisanduku ndeke nini kwa Fredi? Dada, hey, kana kuona vile.
Sasa nakwambiaje mdogo wangu? Roho yangu hii naishika hapa. Ninakoenda ninayo. Ninakoenda ninayo. Najua kaka ataja akigundua.
Ukikutana kaka na dada, kufanya yaani ujue imeenda dada. Kazi unayo.
Bwana, ngoja mimi niondoke.
Utajificha wapi?
Ngoja mimi niondoke. Sasa bwana una la maana, kazaidi kuniponda tu. Baada ya kunitia moyo bwana kaka akija ataelewa.
Nikutie moyo wakati unaenda mimi nilikuwa unaniita Kibena twende wote. Aka twende nikakusindikize undugu.
Mimi naenda sana.
Nitakuambia, twende nikusindikize.
Weka zako hapo hapo. Pesa unipe na unikiza unisindikize.
Nikusindikiza hivyo twende babu kwako.
Janja hilo. Mambo vipi?
Safi.
Shebele shebe. Uko fresh kabisa.
Shikamoo kaka. Fresh.
Malawi ujambo.
Jambo.
Pita nini mazingira yamebadilika kabisa yani.
Mazuri mabaya?
Yamekuwa mazuri, mijengo imekuwa mingi, niendelea kipiga hapo mabondeni kweli kwa mapili kwa Mwajuma poli mapoli tu.
Sasa hivi watu wamejenga. Kaka umeenda umepotea lakini
Ndugu wangu, kutafuta maisha inabidi upotee mradi ndugu zako waishi vizuri.
Ila kweli kaka kweli. Mlivyokuwa huku kaka nimeenjoy. Yaani sasa hivi imebadilika.
Sasa kuwa wewe kwanza kidogo kidogo kwa ujinga kisa nini unapiga kijora pambe nini mdogo wangu vinywele visuka vile vile.
Ndio tena
Hata shemeji sasa hivi yeye shemeji ajipange. Yeye shemeji anakuja ajipange, ajue ndio kwa muone kicheni chuma standard yani. Ndio baba yangu kusuka dingi katili, dingi kubwa katili, tubaki wenyewe makontawa. Umeelewa? Kontawa ndo mimi. Ndio kuja kwangu mimi kuna nini tena? Wao katili tayari natulia.
Kaka nimesikia habari zako.
Vipi rais?
Yaani toka juzi umekuja kaka hata kufika nyumbani.
Mdogo wangu acha tu. Yaani tangu nimeshuka stendi kwanza, picha inaanza. Yaani nashangaa kwanza watu wananikimbia. Unaona kuna mtu kakimbia, kitu kitu gani? Nikamwona sijui dini fulani mweusi mweusi. Kaniona tu naye kakimbia. Hizo mimi natisha nimekuwa mzimu na kama na karakona hata anakimbia kimbia.
Kaka ukute kipindi unaondoka unafanyia vitu vibaya wenzako. Maana kakangu wewe.
Wanajua mimi mafia gaidi nisha siwakumbuki kwanza, siwakumbuki kama amekuwa kwanza nimempea mtu kwa barabara nimemvunja kamera hajata mazingira yangu.
Ila kaka hatari.
Sasa picha inaanza ni kwenda ile fresh ni kwenda kule barabarani fresh si maisha kawaida. Ila fika mbondo kichwa kikatindingana.
Kuna nini?
Sasa mdogo wangu, ni Bananga.
Nimebananga ndo nini?
Mwandi Kicheni amerudi sasa mdogo wangu.
Amerudi?
Huu mtaa sio kukaa tena. Hivi ninavyokuambia, tuondoke.
Kichwa kikatindingana kabisa kwa ifia kisanduku.
Yaani wewe katika mazingira sijamuelewa elewa, mimi mpaka ninapoongea na wewe hapa sielewi elewi, yaani sielewi.
Uelewe nini tena kaka kwa kisanduku? Wakati wewe pale umekufa umeoza.
Najua sasa kama mimi nimekufa nimeoza nimetindinganya mpaka safari yangu ya South ni kwa ajili ya wife aishi vizuri. Unaona? Wale zako wamesema mimi bila kutoa mahali siwezi kumuona. Mimi maisha yangu kulikele kwa tena juu ya sasa mazingira bingi kadanja, bi mkubwa kadanja, nibaki na kisanduku wangu na wadogo zangu. Sema ah, ni kama nimuoe binti. Nimetoa barua mara nataka mahali milioni 1 napata wapi? Yaani mimi kabidi nizamie size huku na kuta mashebele shebele. Na mtaa sanduku hivi yani mimi sielewi.
Umemkuta hivi kapuliza. Kaka umewaiwa.
Acha masiala yako.
Mimi ndo nakwambia sasa ameshakuwa wajanja. Na ulivyokuwa mjanja mjanja umepigwa. Wamefanya umekwenda.
Wewe nakupenda mdogo wangu, najichukulia leo na kufanyika chochote, kwa mtu mimi shampiga mbao. Serious ndio shampiga mbao.
Sikataa najua nini kaka uongee chochote.
Okay. Kitu kimoja. Nenda kuniambia kwanza. Imekuwaje kuwaje pale mpaka mazingira yamekuwa vile? Yaani nani alisababisha kile kiumbe kikapatikana tumboni kwa mke wangu, mpenzi wangu, moyo wangu, roho yangu? Na nani alisababisha mpaka kisanduku anaolewa? Yaani mchumba wa mtu anaolewa. Inakuwaje kuwaje yani? Hebu nielekeze nani sababu kuu ya kisanduku kuolewa?
Asa hapo kaka unajinadi nadi unajinadi nadi, nikuulize tu swali. Kule nyuma mgongoni kwa kisanduku uliandika kibango kwa hiyo hapa ni mke wa Kicheni au ni mchumba wa Kicheni, huku andika kakaangu. Kwa hiyo wajanja wamekuwahi kaka tu nikwambie ukweli. Usiende mbali, mimi hata sijui ile mimba kapata nani au akaolewa na nani. Aka mwenzako mimi sijui. Cha kukusaidia tu dada mkubwa yule pepele pepele nyingi yule mbea mbea atakuwa anajua.
Mimi ndio kitu kimoja yani. Yaani kwa jua na mwezi, masika, vuli, mimi kisanduku siwezi kumwacha kwa mimba wala ukimwi. Anakuwa na ukimwi naishi naye, akiwa na mimba naishi naye. Ila yule mwenye ile mimba ndo KAYABANANGA. Yaani yule mwenye ile mimba ndo katendenganya. Yaani yule alimtia mimba ndo kachanganya mafaili. Yaani kachukua mafaili ya faili ile kaeka huko na huko kaeka huko, yaani katendenganya kaeleweki. Kwa hiyo nitachokifanya dunia yenyewe itatikisika.
Sasa kaka nikuulize swali. Yule kisanduku akakuoga mwenzetu. Mara ukifanya hivi kisanduku, ukienda huku kisanduku, mwisho utatusali ndugu zetu.
Mdogo wangu,
Wewe kisanduku kakuoga kaka. Fungua bichwa lako hilo. Haya. Sijui ile mimba mbea.
nisikize lakini mdogo wangu, usichokujua mapenzi hisia, hatuangalii uzuri, hatuangalii shepu, mapenzi hisia. Mwanamke anapokaa kwenye moyo, kumtoa panahitaji nguvu kubwa sana. Kama huna nguvu kubwa ya kumtoa mwanamke kwenye moyo, huwezi kumwacha. Na katika maisha unayempenda ukweli ni mmoja tu, hata waja wanawake 100 watakuwa wamepita tu katika njia yako, tunayempenda ni mmoja, na wewe ndio kagusa moyo wako. Kwangu mimi sasa, mtu aliyegusa moyo wangu ni kisanduku peke yake. Kwa hiyo kwa yote mimi nipo tayari, na tusiongee maneno mengi, pesa zikawa nyingi. Umeelewa? Yule tambua ndio wifi yako, na siwezi kumwacha kwa mimba wala ukimwi.
Sasa kaka mimi tu nikwambie.
Sikiliza wewe, shida yako vizawadi zawadi, najua
Ndio niipe. Kwanza kaka sijakuwa na mtaji.
kwenye nipige basi na pereche pereche nyingi nyumbani, kwenye mazingira yako yote nimekuwekea sawa. Uniambia si flat unataka TV sijui ni vile vile nimeagiza kila kitu, nimekuagizia fresh. Unaelewa? Kwa hiyo mdogo wangu, cha kufanya tu mazingira yako kwa fresh, baadaye njoo pale kwa wifi yako kisanduku, usiyempenda wewe, usiyempenda kale, ndio pale pale unachukua mazingira yako fresh uweze kuishi baridi.
Kaka mimi siji kwa sanduku, niletee hapa nyumbani. Kama kuna unanipenda niletee, mimi kwa usiji.
Sawa basi, wewe sitako mkubwa nampataje?
Hapa kaenda kwenye vikoba leo.
Kwenye ikoba.
Anarudi mida ya saa 12, saa 12.
Kwenye ikoba. Kwa hiyo sasa kuna bora ngampata.
Unampata?
Pale sasa ngoja mimi nizame hapo ndechi nifanye mazingira yangu afu mbona fresh baridi barafu. Unajua sheria kali.
Sawa kaka.
Haya. Sasa hii ni mahali karibu. Mahali sio shilingi 50,000, sio tunapiga milioni afu 50,000 au chips kavu tunakupiga bado tunakupanda.
Baridi.
Fresh.
Poa. Kaka karudi. Eti kwa kisamvu kuna changamka. Ngoja yule na ile mimba.